Haijalishi una mbio kiasi gani, lakini kuna mahali hautaweza kufika. Haijalishi una marafiki wengi kiasi gani, lakini kuna mahali hawataweza kukusaidia. Haijalishi baba yako na mama yako wana heshima kiasi gani, lakini kuna mahala heshima yao haitaweza kusaidia. Ni kwa sababu ya roho ulionayo, ni kwa sababu ya kitambulisho chako. Akikuruhusu kupita hapo, akikuruhusu kuvuka aina ya maisha fulani. Hivyo kuna maisha fulani ya tamani huwezi kuyafikia ama huyafikii kwa sababu ya aina ya roho inayokaa ndani yako, kwa sababu ya kitambulisho ulicho nacho. Hivyo kuna aina ya maisha utakomea kuyaishi, kuna aina ya maisha ndiyo utakomea kuishi, na kuna aina ya maisha hautayafikia hata kama unatamani. Kuna wengine hufa na ndoto. Kwa nini hufa na ndoto? Ni kwa sababu ya aina ya roho inayokaa ndani yake. Lazima uichunguze vyema roho inayokaa ndani yako. Roho ni kama kitambulisho. Roho inamtambulisha mtu kuwa kwa mtu huyu anaweza kufika mahali hapa, kwa mtu huyu anaweza kuingia hapa na hapa hawezi kuingia. Hivyo ujue kwamba roho ulionayo ni kitambulisho. Roho ulionayo ni nguvu ya wewe kuvuka mahala fulani, ama ni udhaifu wa wewe kufika mahala fulani, kwa sababu umekuwa ukisema mtu huyo ana roho ya umaskini, mtu huyo ana roho ya magonjwa, mtu huyu ana roho ya uzinzi, mtu huyu ana roho ya wizi, ana roho ya ujambazi. Kumbe mwenyewe binafsi umeshapokea elimu hii pasipo kujua jinsi ya kuitendea kazi. Sasa leo jifunze kuitendea kazi, ya kwamba maisha ya mtu hutokana na roho inayokaa ndani yake. Mungu amenituma kanambia, nenda ukabadilishe roho inayokaa ndani ya mtu yule pale. Ni mojawapo unayenisikia, nimetumwa na Mungu kubadilisha roho inayokaa ndani yako, kubadilisha roho ama kuing'oa roho inayokaa ndani yako, inayofanya uishi maisha ya kulia usiku na mchana, inayofanya wanao wasifike mahala fulani, inayofanya ujana wako kuchakaa, kwa sababu hiyo roho ndiyo inayotambulisha mwonekano wako wa nje. Hiyo roho ndiyo inayotambulisha aina ya maisha unayoishi wewe. Maisha unayoishi wewe hayatokani na shauku yako. Maisha unayoishi wewe hayatokani na juhudi zako. Inawezekana una juhudi nyingi lakini mafanikio ni madogo. Inawezekana marafiki wengi lakini hawawezi kukusaidia. Inawezekana wazazi wako wana heshima katika mtaa unaokaa, na inawezekana baba yako ni balozi, baba yako inawezekana ni mwenyekiti ama ni mjumbe wa serikali, ana heshima katika mtaa huo, lakini wala hiyo heshima haijakusaidia kuvuka ama kushinda aina ya maisha ulionayo. Unamhitaji Mungu sana. Na Baba amenituma kubadilisha roho inayokaa ndani yako. Roho inayokaa ndani yako ndio mateso unaopitia, ndio aina ya mateso unaopitia. Kuna mwingine roho inayokaa ndani yake ni roho ya bibi yake, na mwingine roho inayokaa ndani yake ni roho ya babu yake. Babu yake alikuwa ni mwizi, bibi yake alikuwa mshirikina, bibi yake alikuwa mbea, bibi yake alikuwa mtu ambaye hapendi maendeleo. Kadhalika nawe pia roho ile ile, roho ile ile inakuvuta kuchukia maendeleo. Roho ile ile inakuvuta, inakusukuma kuiba, wakati ukifikiri kwamba ndio njia ya kushibisha mazuri yako ama ndio njia ya kushibisha ndoto zako, lakini kumbe ni roho ambayo inakufanya kuwa maskini kuliko mwanzo. Kwa maana inawezekana wakati wa uhuru mdogo mdogo unapataga shilingi 1000, 2000. Sasa mwisho wa siku unaelekea jela, huko haupati hata shilingi 500, huko hata maji utapewa kwa shuruti. Hivyo unamhitaji Mungu aliye hai katika maombi haya anayokuombea, na pia unahitaji uwepo wa nabii aweze kubadilisha maisha yako, maana nimetumwa kubadilisha roho inayokaa ndani yako. Shalom, na nisikia, njoo upate kubadilisha roho hiyo inayokaa ndani yako, na ndio inakutabisha. Maana nimekwambia huo ni utambulisho wa aina ya maisha unaoishi. Yachomoke ndani yako kuanzia leo. Mungu akuweke huru. Na sasa ninayachomoa wewe kwa kunisikia, kwa jina la Yesu ali hai, yachomoke in the name of Jesus. Amen.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.